To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and
Zote mimi ndo nazijua.
Hapa. I will recover your children.
Location zote mimi ndo nazijua.
I promise you I will recover your children.
Already nimekaa miezi kama 4 hivi sijaona
Madam, location zozote mimi ndo najua.
Sasa kwa sababu haukuwa na mimi, si leo
watoto wangu.
Location zote mimi ndo najua.
umenipata. I will recover your
Like huyu hata
Location
children.
anaongea nini huyu?
Na nakwambia siku 3 haitaisha kama hujapata your children.
zote mimi ndo najua. Mimi ukinimaliza utawapata.
I promise you, siku 3 haitaisha.
Utawapata.
Siku 3 ni mingi daktari. Ayo, nataka hii kitu.
Fanya hivi, nitolee madhabahu niende nipelekee Mungu, nikuombe kwa niaba yako na nimwambie watoto wako warejee.
Oi.
Na unajua ni tutawaendea within 3 days.
OCPD mahali huko ulete hao watoto.
Pesa nitakuwekea nani?
OCPD mahali huko ulete hao watoto.
Mama, pesa ni mingi sana.
OCPD mahali huko ulete hao watoto.
Na usipogharamika utampata huyo usipiti.
Sasa mnamtishia nini?
Pesa ni I've been living in the US for the longest time, so pesa sio shida. Niko na savings zangu. Hata kama kwanza nyinyi ndio mlichukua pesa zangu wewe wakati mlikuwa mnanikidnap.
Sio mimi, mimi sikuchukua. Mimi
Si
No, ni nyinyi
sikuchukua.
ulikuwa hapo?
nilipea pesa.
Mimi nilikuwa na guard OCPD.
Si ulikuwa hapo?
Huyo mwingine mwenzako alienda wapi?
Kazi yangu ilikuwa kuguard OCPD.
Si ulikuwa unataka kumnyajisi, ukumbuki?
Kazi yangu ilikuwa
Wewe mshirikina,
Nirudishie
kazi yangu
mjinga wewe, mnafiki wewe.
pesa zangu, nirudishie pesa zangu. Niliwapea pesa mingi sana.
kazi yangu kazi yangu.
Tutulie, karibia hapa.
Kwani nirudishie pesa? Kwani mshahara ya askari wewe haikutoshi?
Pesa. Nitakurudishia pesa.
Tafadhali
Haikutoshi.
Nitakurudishia.
usimpige,
Nirudishie pesa zangu
Karibia hapa.
Nitakurudishia,
tafadhali
wewe.
nitakurudishia.
usimpige.
Nirudishie pesa
Nitakurudishia,
Leta simu zenu,
zangu.
nitakurudishia.
leteni simu zenu.
Nirudishie pesa zangu wewe.
Simu zenu ziko wapi?
Simu zetu zilichukuliwa wakasema wanaenda kusanitize.
Nani? Nipe simu, nipe simu zao.
Hao madirector walisema wanaenda kuzisanitize.
Leta simu zao bio bio. Lazima tujue ukweli.
Pata evidence eh.
This person should be already fired.
Ujiangalia askari mzima ananuka mate hapa.
Ni mimi nimefanya ajikunie pole pole, ni mimi nimefanya wote wajikunie poleni.
Na anafaa jikunie zaidi. Jikunie tena tukiwa hapa.
Ajikunie tena.
Yeah.
Si ndio kapeti yako itaanza kunuka.
Nitafua kesho, nitafua.
Eh?
Askari mzima hapa unanukishia watu mate.
Kunia tena, kunia tena.
Tunawaogopa sisi.
Sasa tutanuka. Hey, officer, officer, pole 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 pole.
Usijali, usijali, usijali. Usijali.
Ni kisasi nataka kulipishia mama hapa na Senior Dave eh.
Ah. Ah ah.
Mimi nimetoka kuomba kwa mlima na ndio Senior Dave anafukuzwa.
Ai, wewe wapi hata huyo aache kufanya hiyo nini?
Kumbe ni wachawi wamekuja hapa kwake.
Ai, hii harufu ni kali. Ah, hebu bwana huyu anatuchafulia
Mm.
Nifungue mdomo.
hewa.
Eh?
Ai, hey, please. Ati
Oh, Senior Dave, nifungue mlango hewa ingie kidogo.
Fungua, fungua mguu.
Eh, acha nifungue.
Ai.
Ai.
Hamtawahi cheza tena na senior nyinyi. Mtakuwa mnanionea hivi.
Alafu ile mama mlizima wewe, kwani hujui uchungu ya kuzaa wewe? Hujui uchungu ya kuzaa unakaa na watoto wa watu?
Natafuta pesa. Ni pesa.
Na unaitwa nani wewe msichana mama?
Uko na watoto wako wewe lakini uko na
Naitwa Mary.
Mary nani?
watoto.
Sina.
Uko na ndio maana unatesa watoto wa watu hivi.
Pole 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 kijana mdogo eh. Mimi najua nimekuvuruga kidogo.
Mary nani?
Huyu mbona anasimama lakini?
Ah, ni macho nimemuondoa eh na mdomo. Hawezi ongea na aoni.
Hao ni watu wanatuhangaisha hapa. Mtu hawezi kaa na
Hawezi ona na aoni.
Si umfanye apige magoti for 24 hours.
watoto wake kwa amani.
24 hours eh. Apige magoti hapa ama apige magoti nje ama unatakaje sini ya Dave?
Ama mtume kwa Turukei. Tuwe macho
Kwa 2K.
Ah, huyu hebu sikia huyu.
aende akaombe msamaha huko.
Akimbie mpaka huko.
Yes.
Sahi sahi.
Lakini ofisa si unaenda na yeye.
Huyu tena na yeye.
Ah, sawa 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 sawa. Ofisa, so unatakaje?
Lakini utafungua tu macho.
Ni
Sio shida eh.
In the mighty name of Jesus Christ, open your eyes.
Na umwandikie ile makosa
You can now see.
Mm.
mauaji.
We Mary.
Simpeleke huyu.
Nifungue mdomo.
Unaitwa Mary nani?
Senior Dave, nifungue mdomo ama? Ama mdomo bado ika hivyo?
Mary nani?
Mukali.
Okay.
Mukali.
Hata mkomanda keti hapo chini.
Eh? Nimkomanda geti hapo chini.
Oh, guy, huyu simtoe nje.
Kaa chini.
Hii kazi ya
Simtoe huyu nje.
Kaa chini, kaa chini.
Hii kazi ya kuiba watoto umeifanya kwa muda upi?
Kaa chini.
Ai.
Guy,
Hiyo sana ni lini?
Wacha afanyiwe.
Eh?
Miezi 2.
Miezi 2. Umekuwa mkifanya na huyu afisa? Umepeleka wangapi wewe huko?
10.
10 peke yake?
Ge,
Na ni wako?
Hapana.
Uko na watoto?
Sina.
Wewe unaona tu uzuri uuze wenyewe, sivyo?
Ndio maana na uchungu ya mzazi.
Walipotea.
Si ati nini? Hebu angalia akisema ukweli, hebu angalia venye anatingika mkono.
Kama aliuza watoto wake.
Unaona? Unaona? Hiyo ni ushirikina kwa sababu hafai kusema hii ukweli,
Hiyo aliuza.
Oh, OCPD.
hafai kusema hii ukweli.
Wewe unafanyia watu aje?
Lakini anasema in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior.
So
Hamtaezana na Senior Dave, hamtaezana na team yote ya Senior Dave, hamtaezana na madirector wa Senior Dave, na hamtaezana na mimi, na hamtaezana na mami, na hamtaezana na ofisa.
Senior Dave, hii kazi kuna ushirikina mwingi sana. Kwa sababu wanasema huyu OCPD hawezi
Mimi nitakujua watoto wangu nitawapata after how long?
Watoto wako tutaendea, unaona in 3 days mama, in 3 days nitakuwa nimerecover watoto wako.
onekana, ako na nguvu zingine sasa. Sasa huyu Dr.
Si ofisa walishindwa kuwapata, mimi nitawapata.
Baraka ndiye atatusaidia hapo kiroho sasa tuweze kuona mwanya ndio tuweze kumshika.
Ngoja nitakuonesha. Usijali. Unajua aliwachukua kwa sababu wanajua umetoka US, wanajua uko na pesa eh?
Na wanasema kuna watoto 73.
doctor, doctor, doctor.
Lakini usijali, usijali.
Oi, doctor.
Ofisa anaongea.
Ofisa niongee.
Wacha tumsikize kidogo.
Wewe ni kama utatusaidia hapa kiroho, maana naona kuna ushirikina mwingi sana mama hapa.
Okay, sasa. Ni ushirikina mingi sana eh.
Kama wanasema OCPD huonekana tu na alafu anadisappear, itakuwa kazi ngumu kumshika.
How? Unasema how? Lakini usijali. Hiyo nitampata. Hiyo nitampata. Hii vita tukianza nilikuwa nimesema lazima nitamalizia. Kuna wakati kafika tukaweza tukakosa kuelewana na Senior Dave, hata nikamkasirikia na nikampotelea kidogo. Lakini Mungu akaniambia rudia rudia huyo kijana mdogo, umsaidie. Anasaidia watu wangu. Hata wewe ndio umsaidie, si nimekupatia kipawa, si nikarudi. Leo sikuwa nikuje hata hajanipigia manini. Nimemwambia kuna uhasama inafanyika katika studio yako. Na nakuja kama nimeharakisha sana. Na si nimekuja, si nimepata uhasama. Hata wewe ulikuwa umelala hapa.
Umepata wasma.
Huyu alikuwa amelala hapa.
Hata sikuelewa usingizi ni wa aina gani huo.
Kulikuwa na kamganga fulani kalishindwa akanacheka. Ha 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 ha. Hiyo nimngejua aje kama sijui. Nilipata hiyo ufumbuzi na niona nimekuja mbio aje.
Na huyu amepotea aje? Amepotea aje huyo daktari?
Kwa sababu unaona wakati nimeingia. Si nimeng'ang'ana na unajua nini eh? Amepotea kwa sababu alikuwa ameshawaachia hiyo ushirikina. Si hata wewe hiyo demon ilikuwa imekuingia. Senior Dave hapo umeongea kama shetani. Mimi hata nikashtuka. Hiyo ndio mara ya kwanza nimeona ni kama kishetani kimekuingia. Na nimekuombea hata umeninyonga hapa. Hata umeniuma. Hata naweza kuonesha hapo umeniuma.
Na yote yamefanyika tukiwa hapa. Yamefanyika tukiwa hapa.
Hiyo imefanyika. Wewe ulikuwa umelalishwa.
Kwa sababu mara ya mwisho niliona mama ameingia pa nguo nyekundu.
Ni nguo nyekundu alikuwa anasema ha ha ha, anaenda anafanya hii ishara ya mailuminati maushetani. Wakati nimeingia tukapigana naye hapa dakika 2, ametoroka na akajua ameacha ushirikina kwa huyu, huyu, huyu na huyu. Hawa tumepigana nao, mimi naomba tu Mungu awafuchulie ukweli. Nimepigana na sio nyinyi, ni mademons zenye zilikuwa zimewaingilia. Mnanielewa? Ni demons zilikuwa zimewaingia.
Sasa
Kwa sababu Senior Dave mimi nimeshtuka. Usually Senior Dave, Mungu anakuingilianga unavichua ukweli. Leo ni mara ya kwanza nimeona kishetani kimekuingia.
Nipe simu za hao. We, I'm sorry doctor.
Pole, do not be worried my brother eh.
Officer, there's another way daktari ile ya sanitizing their phone.
Yeah. Unajua unaweza pata information
The communication zenye umekuwa ukifanya, I think that's a good idea.
Yes.
Safaricom inakuwa imekubalisha hiyo ama iko sawa? Kwa kuingia kwa sinajua ukifanya anti delete
Watajua tu.
Niliwaambia waeke nini?
code sawa sawa.
Waeke kitu inaitwa anti-delete code.
Anti delete code washaweka, sawa sawa basi.
And I think washaweka. Yes.
Kuja tusome hizo messages zote.
Zile zinatumwa hapo, si ndio?
Everything tusome zote. Ili ofisa apate evidence hata kama ofisa akisema ni kuwahukumu
Yako ni gani hapa Mary?
This guy is really flirting. Oh.
Yako ni gani? Ya ofisa ni gani? Ni hii. Niweke password. Cha nifanya ati venye sijui unaumia. Si unaona sasa? Ndio unajua kuna kitu iko kwa simu. Eh?
Cause unaona yes, ni personal assistant wa OCPD.
Toa simu wewe. Si wacha nimalize huyu mtu.
Senior Dave, in the mighty name of Jesus Christ, we don't need him. Show me the password. Show me the passkey. You have done it before. Kindly do it again in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of God the Father, in the mighty name of the Holy Spirit. Amen. Pin yake ni 7069.
70?
69. Hiyo ndio pin yake.
Imefunguka.
Nakwambia aje?
Yeah.
Nakwambia aje?
Eh? Okay.
Thank you Jesus Christ.
Hey, siweke huyo mtu huko kando.
Thank you God. Thank you Holy Spirit. Wacha tumalizie hawa watu.
Na tuko na ofisa mzuri hapa, at least anatusikiza.
Nani umesave? Baby?
Wewe.
Who is baby? Sikiza venye anamwambia. Babe, kwani ulienda wapi? I miss you.
Ala.
Na ulitoka na mtoto wangu. Mtoto wako safe ama mko wapi juu hauchukui simu?
Oh, huyo.
Baby ni nani?
Huyo ni mwenye alikuwa anatuletea mtoto mwingine. Huyo alikuwa Australia.
Wa Huyu OCPD. Kuna message ya OCPD hapa.
OCPD ndio namwambia.
OCPD anamwambia, "Boss, today I'm off.
Hebu angalia kama utapata ya madam.
Niko kwa nyumba. We uko wapi? From last week but one nimekuwa nikikutafuta na sikupati. Is there anything wrong with you?" Akamwambia, "No." Hapana, hiyo hakureply. "No way. I'm sensing danger. Kama uko in danger niambie, nitume mganga Matiti akuje akuokoe. Please, isikuwe kale kamtu kafupi kamekushika. Na kakikushika, remember ile kiapo tulikula na wewe, usiwahi jaribu kudisclose anything concerning our business." Akamwambia
Kamtu kafupi ni Senior Dave kwa wanamchukia sana. Wanasemanga Dave ni
anamwambia mazishi ya dad itakuwa Thursday this week. Utakam? Officer Keiro, Officer Kamwana, mbona huniongeleshi? Please talk. Jamaa hajakuwa akireply messages.
Wow.
What?
Lakini nimeona hii messages juu zilikuwa za leo.
Ama.
Anamwambia ako kwa nyumba. Nyumba ya OCPD ni wapi? Tunaweza hata enda huko.
In the mighty name of Jesus Christ.
Alihama. After
Hatutaki kujua alihama akaenda wapi.
Alihama ukiwa huku.
mimi nilikuwa huku, nilikuwa nimeshikwa huku.
Unaona uongo.
Na alihama.
Mfanye ajikune, aongee information.
Hapana mama.
Alijua alifanya alihama aje.
Jikune, jikune, jikune.
Mpaka aongee seme anajua kwa.
Jikune kwa mgongo, jikune kwa mgongo.
Sasa hakuna maji.
Jikune kwa kichwa. Sasa ushajikunia.
Na Father-in-law amekufa.
Nifanye sasa sasa huyu nitamfanyia nini ingine?
Father-in-law amekufa.
Father-in-law amekufa.
Senior Dave.
Mimi unajua hata ninashangaa kusikia wewe ndio amemuua.
Ndio tunasema ni sacrifice.
Sasa how can you kill your own father surely juu ya vitu za dunia?
Mama nimwambie ndiye akula manyasi. Jikune kwa miguu.
OCPD anaishi wapi?
Oh. OCPD alihama after kupeana babake. After kupeana babake alihama.
Ndio hii ushirikina in the mighty name of Jesus nimeipata.
Alihama akaenda wapi?
Nimeipata. Senior Dave.
Kisa
This is one. This is it. This is it. In the mighty name of Jesus Christ.
this thing these people need to.
Kindly, kindly Jesus Christ, help me, help me, help me.
Situation is very spiritual. Surely, ofisa kuingilia mambo kama haya kuuza watoto, wewe unafaa kulinda sheria hii sasa ndio unakiuka.
Nakataa kutoka, lakini in the mighty name of Jesus Christ itatoka. In the mighty name of Jesus Christ itatoka. Hii ndio ushirikina yenye uliwekwa hata wewe hujui. Ah, salale in the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Sasa hiyo imeisha sasa. Unaona inakaa nyoka hii.
Ndio hiyo. Leo nimekuonesha moja hizi zote.
Tunaichoma leo.
Hizi zingine. Si unaona? Zinaziona. Nataka mziangalie zote. Acha nizilete hapa ili kila mtu azione.
OCPD anaishi wapi?
Hiyo, hiyo, hiyo
Wewe, OCPD anaishi wapi?
OCPD.
na hiyo.
OCPD anaishi huko Rurii.
Hizo zote naziekelea Biblia.
Rurii.
Rurii.
In the mighty name of Jesus Christ.
Anaishi Rurii.
Hakuna ushirikina
Unajua nyumba yake ni gani?
In which sub-location?
itaweza na sisi. Amen, amen. Thank you Jesus Christ. Thank you God. Thank you Holy Spirit.
Rurii. Kwa hiyo ghorofa ya Kehinyo. Kehinyo. Kehinyo.
Kihinyo.
Kehinyo.
Kuna gorofa inaitwa Kihinyo.
Anaishi kwa ghorofa inaitwa Kehinyo. Hiyo ghorofa ya Kehinyo, door number 44.
Dona na door number 44.
Anaishi door number 44.
Sasa yako huko.
Sasa hii siwezi jua kama ako ama hayuko. Lakini mkitaka naweza wapeleka. Naweza wapeleka.
Na watoto wako wapi?
Watoto sasa hii kuna wenye wako Kinangop, kuna wenye wako Mombasa, kuna mwenye alishapelekwa Germany anaitwa Hope. Huyo alipelekwa Germany, na kuna mwingine
Wa huyu wako wapi?
huyu labda ako kwa hiyo container, either container ya Kinangop ama container yenye iko Mombasa. Juu ni watoto ni wengi wako huko tu ndani. Mimi kazi yangu nikiwapeleka kwa containers, mimi narudi. Huko kwingine OCPD anatuma watu wengine.
Na wanalishwa na nani? Wanalishwa?
Sasa mimi sijui analishwa na nani.
Nani anakuwa anafungua hizo container?
Mimi after that narudingi kureceive watoto wengine kutoka kwa the ladies. Mi kazi yangu ni kuwa receive.
Mnawachia ladies?
Mi kazi yangu ni kuwa receive, alafu tukiwapeleka huko lazima tuwanyoe. Yes sir.
Kwa nini mwanyoe?
Inakuanga wanasemanga OCPD alisema ni madhabahu inasema hivyo.
Si ni kuchukua DNA. Unajua nywele bado ni DNA.
Inasema hivyo.
Oh.
Yes sir.
Hapa tuna kazi.
Hii tu kazi kubwa. Kazi.
OCPD umesema urudie Kihinyo building door number 44.
Kihinyo building door number 44.
Yaani you can imagine mtu tu anatoka kwake kwenye amejenga anaenda kurent.
Na amekaa huko kwa muda upi?
Amehamia huko tu juzi.
Na uhakika tukienda tutampata huko?
Kitambo alikuwa utaenda utampata. Wewe utampata. Utampata. Usipompata unaweza mtrack kwa mazishi ya babake. Juu lazima ataenda kwa mazishi ya babake.
Yashafanyika.
Ishafanyika.
Senior Dave, unasikia eh?
Huyo mtu anakudanganya huyo. Huyo hata hajui yenye anasema.
Sikujua.
Huyo anakudanganya.
Sikujua juu hata mimi mwenyewe sikuenda kama ilifanyika. Che nilijua babake alikufa.
Hapa inahitaji backup sasa ndio kuarrest.
Yeah.
An officer wa hiyo rank.
And officer, we have to go with you, eh? Kama kuna ushirikina, mimi nitatoa. And then wewe like a government officer, wewe u follow the protocol yenye inafaa kukua, eh? Lakini kama una ushirikina itakuwa ni mimi nitaitoa. Na Senior Dave atatusaidia tuweze kupata hawa washirikina wote, kwa sababu hao wote ni yeye wanaandama. Sisi tu ni watu wenye wako karibu na yeye. Niliona ukiwa na rafiki ya Senior Dave, au magaidi wanajaribu kukutafuta, unaona? Na wanajaribu, wanajaribu, lakini hawataweza, hawawezi weza. Senior Dave, endelea na kazi yako mzuri, Mungu anakupenda. Unanisikia? Si mimi nimekuja hapa, sio wewe ulikuwa umeniita, si ni mimi nimejileta, kwa sababu nimetoka kuomba Mungu akanionyesha Senior Dave anapitia magumu sahi, enda umsaidie sahi. Si nimekuja hapa mbio sana.
Thank you.
So Senior Dave, Mungu bado anakupenda. Na ulikuwa umewekwa pete iko pale. Ulikuwa umewekwa hiyo pete, hiyo ndio ilikuwa nafanya uongee na hiyo ushetani. Lakini imeweza kutoa. Kwa sababu Mungu alisema hawezi kuachilia. Mungu alisema nakwama na wewe. Unanielewa? Officer, sasa tuko na evidence enough, eh?
Yeah. Hii inatosha kidogo, lakini tutahitaji mko wengi, mko wangapi?
Sasa tuna
Kuna wengine tunakuwa tumegawanywa, lakini kwa station yenye mimi nafanya kazi tuko watatu. Hao wengine sijui venye wamegawanywa. Kila station wanatafutanga maofisa kadhaa so that communication kutoka location A to B inakuwa easy.
Yes, a very complicated web.
Si tufanye hivi officer, eh? Tufanye hivi officer, eh? Senior Dave, siko na simu yako, eh?
Yes.
Ukiangalia hizo simu, hizo messages, eh? Hebu angalia kama kuna namba zenye unaona zile namba zinakutishianga.
Zile amewasiliana nazo sana.
Zinakujanga zinakutishia. Uangalie kama zinaweza fanana na hizo, eh? Ili tujue huu ni moja, cause tunaweza sema huyu amekutishia na ako kwa hii namba. Ili tuweze kuidentify, kazi ya ofisa ikuwe rahisi, si ndio? Tumalizie ofisa kazi yake rahisi, si ndio? Na mimi kenye nitafanya, msiogope, hata wewe ofisa usiogope, usiogope. Nitawafanyia kisanga yenye haijawahi onekana hii dunia. Hata nikikuja kwa news msishangae. Ile kisanga nitafanya Senior Dave. Sasa mimi nakuja kukulipishia kisasi. Sasa si hakuna kulia, hakuna kucheka, hakuna furaha. Ni kulipisha kisasi kwanza.
Ni danger after danger. Charles yako wapi?
Charles ako kwa dark room za OCPD. Hizo yeye anampelekanga personally.
Dark room.
Yes.
Dark room ni nini?
Ziko huku area.
Nyumba ya maficho.
Ziko area lakini anakuanga ametufichia sisi wenyewe.
Oh, ni nyumba ya maficho. Oh.
Champe yako wapi?
Champe pia same same kwa dark rooms.
Dark room. So, Champagne
So tukipata OCPD tunapata kila kitu.
Mkipata OCPD mmepata kila kitu. Na ndio kupata OCPD labda mnitumie mimi. Juu mimi ndio assistant wake.
Na Jomba ako wapi?
Jomba sijajua mahali yako huyo.
Ibrahim na mama Ibrahim.
Na Ibrahim?
Ibrahim last time tulimeet tukiwa huku hivi, huku kunaitwaje? Sikumbuki hiyo location. Lakini tulipatana naye mara moja.
DCI Fred.
DCI Fred nyinyi mko naye?
DCI Fred mimi sijui mahali yako. DCI Fred mimi sijawahi patana naye.
No, sawa sawa.
Mimi sijawahi patana na DCI Fred. Yes.
Hiyo tutamtafuta tu na mimi na wewe senior, tutamtafuta yeye.
Pole mam, pole mam, pole mam. Najua uko na uchungu sana. Watoto wako lakini nimekwambia within 3 days senior tutaweza kuenda tuende tuombe na then tuende watoto wake. Usikuwe na tashwishi. Si wewe wa kwanza tutasaidia na si wewe wa mwisho.
Jesus. Sasa umesema unajua kwa OCPD.
Ndio najua.
Wacha tupeleke.
Turudie
Atupeleke.
Ofisa.
Door number 44.
Si umejikinga vizuri?
Kabisa.
You are protected. Na tukiwa na upande wa Mungu pia tuko protected.
Yeah.
Madam, tuende kwa huyo OCPD.
Sure.
Lazima
Mimi niko ready, nitawapeleka.
Hawa utawapeleka waje?
Hawa wataenda nani kwanza?
Utawapeleka
Tu deal na huyu.
Okay.
Nilikuwa nataka niwatese kidogo.
Ya, usiwatese usiwatese zaidi.
niwache wakikula nyasi kwa mtaa watu waone.
Usiwatese zaidi.
Huyu acha kule nyasi huyu.
Wacha waende wakastakiwe.
Huyu akule nyasi before ataende station.
Waende tu jela.
Wacha waende jela.
Sawa sawa.
Wacha wakateseke.
Sawa sawa sawa.
Ama unaweza watuma police station waende huko.
Naweza watuma saa hii watoke mbio.
Wanaweza kujiwa. Wacha nitupige backup wakujiwe.
Okay. Sawa sawa. You can make a call then tuende kwa huyo OCPD. Lazima tukaokoe.
Sawa sawa.
Na lazima tukajue vile kunaenda, si ndio?
Lazima.
Amuka fala, unaambia nani na lazima?
Nakubali.
Matanye wewe.
Nishakubali. Nishakubali.
Jamaa kuna kiburi. Huyu si akule nyasi kwanza. Huyu jamaa kuna kiburi huyu.
Sina Dave. Suniruhusu basi nifanyie mami revenge.
Kiburi huyu lakini.
Kwanza ingia choo ujipaguze hiyo matako yako.
Aende kwanza aoge.
Ai, unataka kwenda kukalia gari yangu ukinuka nuka hivyo? Kuna akili mzuri.
Inashuka
Twenda ndara huko.
Hata usijipake mafi, inashuka mpaka chini ya jeans.
Wale anaona gai. Kwani anakuni inakaa aje? Alafu mpaka nauza.
Sasa huyu naye. Ah.
Wewe madamu uko na kiburi sana.
Ah, wewe kwanza mkulishe nyasi.
Fanya huyo akue hizo.
Huyo kwa bubu.
Si unacheka? Unacheka nini?
Wacha nikulishe nyasi mpaka kesho.
Yes.
Kimbia kakae na mambuzi zangu huko nyumbani, si ndio?
Lakini ofisa amesema.
Wacha wanakujiwa.
Watakujua.
Okay.
Uko na bahati.
So watakujiwa?
Wanakujiwa tu saa hizi waende.
Okay, so we can We can proceed to
Tubaki na huyu mwingine. We can proceed to the OCPD.
Okay. Thank you, sir.
Huyu jamaa si ako na kiburi huyu.
Umejipanguza?
Niko sawa, niko sawa. Niko sawa.
Nasikia uchungu ya mama.
Wewe ujipanguze wewe.
Lazima kuwa na uchungu. Lazima kuna uchungu. Hata mimi ningekuwa na watoto wangu, ningekuwa na uchungu sana.
Unajua bado huyu Hiyo ndio kitu inanishangaza, bado anaongea vibaya.
Kuja upande huu hapa.
Na nimempoteza macho na nikamrudisha. Afadhali ningewacha tu akuwe tu kipofu milele.
Huyu ni mwenye alikuwa analinga juzi huyu. Ati yako kama mtu.
Ah, wewe nawe bado hujaoga vizuri. Ah.
Niko sawa.
Sio ndio muoshe.
Huyu jamaa ako na kiburi huyu lakini.
Funga mdomo. Funga macho. Ofisa, tafadhali wacha nifanyie mami justice kidogo.
Sawa.
Huyu akula nyasi tu leo, kesho atajileta police station kama kimbia.
Sawa.
Leo tu aende tu akikula nyasi.
Mwambie akakula.
Sawa.
Ni sawa.
Na aende akulie.
Toka hapa.
Aende akulie kwa geti ya Turkey.
Enda ukakae na mbuzi zangu.
Aende wacha
Enda ukakae na mbuzi zangu huko.
Sasa utampata kwa
Wacha nifungue macho, wacha nifungue hata kwa juu mali anaenda funguka macho. Funguka mdomo. Enda ukule mbuzi, enda ukule nyasi kwa mbuzi zangu. Na ukimbie, na ukimbie kabisa.
Keti keti huko kwanza.
Pole mama, pole, lazima ningekufanyia, lazima nikulipisha kisasi kidogo.
Jamaa, Hujawa vizuri.
Ofisa, asante kwa kuniruhusu wewe.
Sawa sawa.
Nataka nitetee mami kidogo eh.
Huyo mwingine ndio utapeleka station.
Huyo mwingine anakujua tu.
Huyo mwingine ataenda kesho.
Huyo atajileta kesho. Kwanza acha aende akule nyasi juu ya maumivu ya mami na venye anamuongelesha vibaya eh.
Twendeni kwa OCPD sasa.
Sawa sawa.
Haya, sasa OCPD.
Twende utuonyeshe.
Na msiogope, sawa?
Eh.
Kitu yenye tutafanya msiogope.
Mbona anajifanya ameumia?
Si nimefanya jikunia mara tatu, unajua?
Kuna ile kuwashwasha.
Hata mtu anakunianga mara moja kwa siku.
Ni saa hizi tu. Ni saa hizi tu.
Hebu tuende huko mtuonyeshe, twende.
In the mighty name of Jesus Christ, jinga wewe, demon, don't get out of here.
Let's go. So guys, wacha tupatane kwa OCPD. Lazima tupate justice ya watoto wako na pia kina Charles. At least nimesikia dark room. Inaitwa dark room. Thank you so much. Make sure umepiga likes tukisonga. Bye bye.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world.
Senior Dave TV. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. Senior Dave TV. Lift your head, let the joy run through.